Kwa jina naitwa Archif Aliamur, mchezaji wa Azam FC, nachezea position na goalkeeper.
Na ni ingizo jipya baada ya msimu huu kuanza, si ndio maana yake?
Yeah.
Na ulitoka visiwani Zanzibar, hali ipoje kwenye kikosi ambacho cha KVZ ulitoka visiwani na huku ulikokuja Azam sasa hivi?
Kikosi cha KVZ nimetoka katika kikosi kizuri na nimekuja kutafuta changamoto mpya Azam FC, timu kubwa pia ni mzuri na walimu wazuri, yani ina kila kitu yani. Kwa nimekuja katika changamoto mpya ya kuja kutafuta.
Na sasa umekuja kwenye ligi ya NBC, kuna utofauti wowote ambao umeuona kati ya ligi ya Zanzibar na ligi ya huku bara?
Tofauti upo. Ligi ya Zanzibar bado kidogo maboresho yake, lakini ligi ya huku tayari ishakuwa juu. Kwa hiyo ligi ya huku ni ngumu tofautishana na ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo tofauti ni mkubwa. Kati ya
Kwenye kikosi cha Azam ambacho mmeanza nacho tayari mlianza na michuano ya ligi ya mabingwa, lakini mapema tu kwenye hatua ya awali mkaondoshwa na mpinzani wenu APR. Mchezo wa nyumbani mlishinda, lakini mchezo wa ugenini mkapoteza. Hali ilikuwaje ndani ya kikosi baada ya matokeo ya jumla nyinyi kuondoshwa kwenye kikosi?
Hali ilikuwa mbaya kwa sababu sio matarajio yetu. Matarajio yetu kwa tupate kusonga mbele, lakini kama mpira una matokeo matatu. Nyumbani tuliwini kwao, tukafungwa. Kwa hiyo tulipokea kama matokeo ya mpira. Tumekuja katika ligi kuu, tunataka tuoneshe ligi kuu kama tunaweza. Ile alitokea tu matokeo ya kimpira. Inshallah tutarajia mazuri ligi kuu.
Lakini mlivyorudi ligi kuu, mlirudi mchezo wenu wa kwanza zile JKT mkatoa sare, mchezo ambao pia unaweza kusema kocha wenu ambaye mlikuwa naye pre-season aliondoshwa kwenye kikosi. Hii ilizidi kupoteza matumaini ya Azam kuanza msimu mpya, au hali ilikuwaje kwa upande wa wachezaji?
Hali ilikuwa sio kawaida sana wala sio mzuri sana. So unajua akiondoka mtu akija mtu mwingine inakuwa ni tofauti. Lakini tutarajie mazuri, hata kocha alokuja naamini anaweza, ni wazuri zaidi. Kwa hiyo naamini tutafanikiwa.
Eneo la goalkeeping ambao unacheza sasa hivi mna mpinzani golikipa namba moja anatoka Sudani na wewe upo mzawa. Kuna tofauti yoyote au kuna kitu ambacho unajifunza kutoka kwa wapinzani wako ambao wanapata nafasi ya kucheza kama namba moja kwenye kikosi?
Tofauti ipo. Unajua kucheza kuna muda. Kucheza kuna muda. Kwa muombe mwenzako kheri, sababu ukimwombea mwenzako shari na mwisho siku shari itakupata. Kwa hiyo upinzani upo, tunafanya mazoezi vizuri na nini. Inshallah ipo siku na mimi naamini Watanzania wataniona nikicheza, naamini bado muda, lakini muda ukifika wataniona inshallah.
Huenda kuna siri unaweza ukatuibia baada ya michezo miwili ya ligi kuu kuanza, lakini mmeruhusu sare. Kipi una promise mashabiki wa Azam ambao wana kiu ya kuiona Azam ambayo inashinda kila mchezo na kuwa na matumaini mazuri kuelekea kwenye ligi ya NBC sasa hivi?
Yaani sasa siri ninawavujishia washabiki wa Azam ni kwamba kuna kitu mbeleni kinaenda kutokea hapo kwenye mechi ya Coastal Union. Hiyo mechi yani tunaenda kuonesha kitu kikubwa. Kwa sababu tushajiona, tushajithamini, tushajua makosa yetu, udhaifu wetu. Kwa hiyo naamini mwalimu atarekebisha uwanjani inshallah kwenye mechi ya Coast tunaweza kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante.